Ya uzima na kwa sababu ya uhai. Mfalme ni asante, ni kwa sababu u mwaminifu. Baba wetu wa mbinguni, wacha jina lako likatukuzwa na wewe ukainuliwa milele kwa sababu uko hai. Tunakupenda, tunakuabudu, tunakupa heshima siku zote, ni kwa sababu u mwaminifu. Mungu wetu na Baba wetu uliye juu mbinguni, wacha jina lako likatukuzwa milele na milele, kwa sababu ni jina la ajabu. Ni jina ambapo liko sapoti kupewa utukufu wakati wote, sababu ni jina linatenda mambo makubwa. Kuna watu wanayetutazama, wengine tumeombea wakaenda mbali, wengine tumeombea wakawa katika karibu, lakini wakati mwingi wanaangalia neno lako. Mungu wetu na Baba wetu, twaombea hao wote wanayesikiza neno hili mahali wako, neema yako ipitao neema zote, na kibali chako kinayepita vibali zote, na nguvu zako zinayepita nguvu zote, na mamlaka yako inayeshinda mamlaka yote, ikawa juu yetu, sababu wewe ni Mungu mwema, tena wewe ni Mungu mwaminifu, tena wewe ni Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka Jehova, mwenye kuinuliwa Jehova, ambao hakuna kitu hauwezi. Unaweza kila kitu, unaweza kila kitu, unaweza kila kitu Bwana, unaweza kila kitu Jehova, unaweza kila kitu you are mighty, unaweza kila kitu El Shaddai, unaweza kila kitu Mungu wa mianga mikubwa. Tunakuabudu mchana wa leo, tunakupa heshima mchana wa leo, tunakuinua milele katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea kwa neno lako, waliofika kanisani ukatupa ufahamu, waliotusikiza ambao hawajafika ukawapa ufahamu, wanayepita kwa barabara ukawakumbuka, na wote ukatukumbuka kwa rehema zako, kwa ukuu wako. Asante wa mighty, sifa zikakurudia kwa jina la Yesu aliye tena Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba ni washike ugeni mara tena, mnayetutazama mkiwa karibu, hata mkiwa mbali, ili tuweze kusemesana neno la Bwana ambalo litakuwa ya faida kwetu na kwa jamii zetu. Naomba tusomewe kitabu cha Isaia, Isaia 44 verse number 21. Isaia 44 verse number 21. Naomba nisomewe.
Isaia 44 mstari wa 21 nasema hivi: Kumbuka haya, e Yakobo,
Kumbuka haya e Yakobo, awe Israeli,
nawe Israeli, maana wewe u mtumishi wangu,
maana wewe u mtumishi wangu.
nimekuumba u mtumishi. Sorry. Kumbuka haya, e Yakobo,
Kumbuka haya e Yakobo,
nawe Israeli,
naye Israeli,
maana wewe u mtumishi wangu,
maana wewe u mtumishi wangu,
nimekuumba huu mtumishi wangu,
nimekuumba u mtumishi wangu, e Israeli,
e Israeli, hautasahauliwa nami.
hautasauliwa nami. Asanti. Ama hautasaulika. Maandiko ukisoma kwa Bible lingine itakwambia hautasaulika. Maandiko haya naomba tuseme sana kuhusu mtumishi wa Mungu ambao ni Israeli, ambao kwa jina lingine ndiye Yakobo, ambao kwa jina lingine akiitwa Israeli ndiye Yakobo na ni mtumishi wa Mungu. Maandiko inasema vizuri, yeye akiwa Yakobo na akiwa Israeli alikuwa anataka kuongelea ama kutangaza ya kwamba yeye ni mtu ambapo hawezi akasaulika katika nyumba la Mungu. Unajua kuna kitu ambao sisi wanadamu hatufanyagi mahesabu zetu, kwamba waweza kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, naweza enda ikawa wewe hata unamuita Mungu, hata unaabudu Mungu, hata unaomba Mungu, hata unatafuta uso wa Bwana, hata unakaa karibu na Mungu, lakini hakuna kitu cha dhamana kama kujua ya kwamba ati Mungu anakuambia sitakusahau ama hautasaulika katika maisha yako. Yaani Mungu anakukumbuka wakati wote. Unajua Mungu akikumbuka wewe, hapo anakukumbukia, ama hapo anasema hatakusahau. Hapo anakumbuka mpaka kisasi chako, na hapo anakumbuka mpaka generation yako, hapo anakumbuka mpaka uzao wa tumbo lako. Sasa hapa Mungu anaambia mtumishi wake ambao ni Yakobo, wewe Yakobo, kumbuka kwamba wewe ni mtumishi wangu, na kumbuka ni mimi nilikuchagua, Na kumbuka, sitakusahau wewe. Licha ya watu kukusahau, kuna Mungu ambao hawezi akakusahau. Licha ya sister yako kukusahau, licha ya mume wako kukusahau, licha ya watoto kukusahau, licha ya mke kukusahau, kuna Mungu ambao anaambia mtumishi wake Yakobo, sitakusahau, sitakusahau wewe, sitaweza kusahau na wewe. Waweza enda ikawa uko mahali ambao umeketi, labda uko na shida fulani, labda uko na magonjwa fulani, labda umelala kwa kitanda, labda familia yenyu imeweza kukusahau, lakini nataka nikutangazie kuna Mungu ambao hawezi akakusahau. Kuna Jehova ambao amekuchora katika mkono wake, ambao anakutazama, ambapo anakuwaza. Unajua hata hakuna kitu cha dhamana kama kujua kuna mtu anakuwaza. Wakati mtu amefika mwisho, huwa anaonaga kana kwamba hata hana mtu ambao anamuwaza, hata hana mtu ambao anafikiria, hata ni kana kwamba watu hawajui niko, ni kama watu ambao wanaona siko, hata kukaa ni kama hakuna watu ambao wanajua mimi niko. Ni vizuri wewe kama mshirika kama mwanadamu unajiuliza vile unaishi, Mungu anakumbuka, anakukumbuka, anakukumbuka mahali uko. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba wanadamu waweza kosa kukukumbuka, hiyo tuelewane, na waweza hata kusahau. Ukaenda ICU ukagonjeka mahali pale na ukakaa mahali pale, watu wakaanza kukusahau. Ukilala usiku ukiwa ICU, hakuna mtu ambao atakukumbuka. Labda mwenye ataamka saa 9 aombe, na maombi ya saa 9 ilishinda watu. Labda mwenye ataamka saa 9 aombe, lakini majority hawatakuwa wakikumbuka sana. Lakini kuna Mungu ambao atakukumbuka kila wakati wote. Heri mtu yule atakayekubali kwamba kuinua imani yake akumbukwe na Mungu, sababu hata mwanadamu akikukumbuka, kuna hawezi kusaidia kutoka ICU, hawezi kusaidia hiyo shida uko naye, hata kama ni ya failure kidney, hata kama ni ya ugonjwa wa kansa, hata kama ni ugonjwa wa HIV, hata akakukumbuka hawezi kuondolea hiyo magonjwa. Lakini kuna Mungu atakapokukumbuka vile alikumbuka Yakobo, hiyo shida uko nayo inaanza kuondoka, hiyo shida uko nayo inaweza kutoweka, hiyo mashida ambayo unaona haiwezekani inaondoka na unakuwa mtu mwingine. Heri kukumbukwa na Bwana, sababu Bwana akikumbuka wewe, Bwana aikumbuka ndoa yako, Bwana aikumbuka kazi yako, Bwana aikumbuka watoto wako, Bwana akikumbuka biashara yako, Bwana aikumbuka afya yako. Wewe ambao una afya utapata afya, sababu Yesu amelipa deni pale msalabani, na vile amelipa deni hatakupeleka mahali pengine, hatakupeleka mahali pengine. Yakobo alikumbukwa na Bwana, na alipokumbukwa na Bwana akaambiwa, nataka nikwambie we Yakobo, kumbuka wewe ni mtumishi wangu. Hata we kumbuka mahali pote unapotembea, wewe ni mtumishi wa Bwana, na ukiwa mtumishi wa Bwana, Bwana anakukumbuka hata watu wakikusahau. Hata familia yenyu ikikusahau, hata mume wako akikusahau, hata mke wako akikusahau. Hapa tushikane vizuri. Unajua kuna mtu hata anasahaulika na watu wao. Hata watu wenu wakikusahau, Bwana atakukumbuka. Na hata watu wenu wakikusahau, Bwana hatakusahau. Hata familia yenu yote ishikane, isahau kama kuna mtu kama wewe, hata iwe ikupigiagi simu, hata iwe inakuweka blacklist. Kuna mtu mmoja ambao ni mzazi fulani aliniambia watoto wake wote wamemweka blacklist, watoto ambao yeye mwenyewe ndiye aweza na njia fupi kufanikiwa na Mungu akapewa. Hata watoto haikuweka blacklist wote, mpaka bwana yako, na ni wewe uliwanyonyesha. Hakuna kitu chungu kama ubebe mimba unyonyeshe mtoto arudi akue awe mkubwa, na ulimbeba miezi 9. Warudi washikane waambiane, madhe anatusumbua, tumweke blacklist. Washikane mkutano. Hebu chukua familia yako ikishikana mkutano, Watoto ambao umelea waambiane wakuweke blacklist na wakusahau. Wewe ambapo umewekwa blacklist na watoto, labda mume wako, labda mke wako, kuna Mungu ambapo hawezi akakusahau. Kama alikumbuka Yakobo, hata wewe atakukumbuka. Heri kugoja huyu Bwana na ukaa karibu na yeye, ili huyu Bwana haweze kukusaidia. Licha ya hiyo shida yote, kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu ambao yeye hawezi akakusahau. Anza yangu ni kuwa tumwamini huyu Mungu ambapo hawezi akatusahau wakati wote. Licha ya shida hizo zote, kuna Mungu ambao hawezi akatusahau. Maanake ni vizuri ukaa kwa huyu Mungu ambao si wa muda. Unajua aweza likawa ndoa ni ya muda, sababu hata mmoja aweza hata mwingine, lakini kuna Mungu ambao ni permanent. Permanent. Heri kuamini huyu Mungu ambao ni permanent ndani ya maisha yetu, ambao hawezi akatusahau. Bwana ni asante kwa neno lako. Kumbuka wale wote wanasikia hii neno, ukawapa ufahamu, ukawapa afya na amani, kwa sababu uko hai. Zaidi ya mambo yote, hii neno ikawa ya kutukumbuka na kuwa hautatusahau sisi na maisha yetu na jamii zetu na mahitaji zetu. Wote wanaposikia neno hili, kutana na mahitaji yao. Aliye mgonjwa, neno lako la uponyaji ikawa juu yake na neema ya uponyaji. Anahitaji kibali chako, anahitaji promotion, anahitaji kazi, anahitaji afya, anahitaji amani. We mfalme wa amani, ukawapa amani. Anahitaji afya, ukampa afya. Anahitaji ukombozi, ukampa ukombozi. Anahitaji kibali chako, ukampa kibali. Anahitaji Bwana wetu na Mungu wetu Jehova Elishadai, hata kupata Bwana wa mbinguni, mfalme wetu na Mungu wetu, fifa zako ukapeana. Wewe mfalme unaye na uko na fifa ukatukumbuka. Anahitaji hata wokovu wako ukamuokoa. Anahitaji kuenda kwa nyumba lako ukamkumbuka kwenda, sifa zikakurudia. Asante wa maiti, kama sikia neno hili, neema yako ipitao neema zote na nguvu zako zinayepita nguvu zote zikawa juu yao kwa ajili ya utukufu wako, sifa zikakurudia. Asante wa maiti, sababu umetosha. Kwa jina la Yesu alitaraja Mwokozi tuomba na kuamini. Amina. Mungu amani awabariki na watende mema mnapozidi kutazama. Bye. Asante.